Hii ni korosho kutoka Manyoni. Imelimwa Manyoni na imechakatwa kwenye kiwanda kilichopo wilaya ya Manyoni, Manyoni mjini. Tuna bidhaa za korosho nyeupe na kuna ambayo imeongezwa samani ambayo ni korosho ambayo imeokwa na kuwekewa chumvi. Lakini pia kuna siagi ya korosho, product mpya kabisa kutoka kwenye kiwanda cha korosho kutoka Manyoni. Sisi tuko kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye mazao ya korosho. Kwa hiyo ule umoja wa mashamba block farming zilizoko Manyoni zimetusaidia sisi kuweka kiwanda kidogo, lakini pia viwanda vinaendelea kuongezeka na tunahimiza kwa sababu sisi pia ni maajenti wa mashine. Kwa hiyo tumehimiza vile vikundi vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikachukua unit ndogo ya robo tani, nusu tani na kuweka au vikajigawa kwenye mashine tofauti tofauti, kwa sababu mashine zetu zinategemea na process. Kuna process ya uchemshaji, kuna process ya ukataji ama ubanguaji, lakini pia kuna process ya kukausha na kulitoa lile ganda la ndani la korosho. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kusapoti wakulima wenzetu wadogo wadogo au wale ambao wenye mitaji midogo midogo ya vikundi wanaweza wakanunua kwa kugawana zile mashine au wakanunua unit ndogo ya robo tani ama nusu tani. Lengo ni kuongeza viwanda kwa ajili ya uzalishaji mkubwa unaofanyika Manyoni, kwa sababu kwa sasa ni Manyoni na nje ya Manyoni. Pote kanda ya kati ambapo bodi ya korosho inasimamia kutoka Dodoma mpaka Manyoni, lakini viwanda sasa hivi vingi viko Manyoni. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi ambayo tumeipata kwa serikali, lakini pia kwa mkono ambao wanatusukuma kupitia usimamizi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni na bodi ya korosho kanda ya kati. Maganda ya korosho pia ni malighafi katika biashara ya korosho, yanakamua mafuta, yanatoa sampuli za mafuta tofauti tofauti, lakini hiyo ni sekta nyingine kulingana na process ya chakula. Kwa hiyo kwa sasa tuna kiwanda kimoja tu ambacho mimi nakifahamu kwa Tanzania, kiko Mkuranga. Au ndo wanunuzi wa maganda ya korosho. Unaona, kule tunauza, wako wananunua kutoka kusini, wananunua pwani, wananunua kanda ya kati. Wameshakuja kuangalia sample ya maganda tunayoyatoa baada ya kubangua korosho, wamelizika nayo na huwa wanakuja kununua kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo bado na kwenyewe kunahitajika uwekezaji wa viwanda kwa ajili ya kuyakamua yale maganda. Kwa sasa hivi bado malighafi ni changamoto, ila tumelielewa kwa sababu ya mchakato wa mashamba yanavyoanza. Mashamba yameanza 2018, 2019 na sasa hivi ni kama mwaka wa 6. Production imefanyika mara tatu, lakini sio ya kiwango kikubwa, lakini tunakuelekea kuna picha nzuri kwa sababu kila msimu production inaongezeka. Kwa hiyo tunategemea kupata malighafi nyingi zaidi kutoka kwenye mashamba ya korosho. Japokuwa pia tunashirikiana vizuri na bodi ya korosho kutoa elimu kwa wakulima ambao wanafanya kilimo cha korosho ili kutoa korosho bora na ya wingi zaidi. Hii itatusaidia kwa miaka mitatu inayokuja mbele, korosho itakuwepo nyingi ndani ya wilaya ya Manyoni na kanda ya kati.
Tumeona Wizara ya Kilimo msimu uliopita wamepita, walikuwa wanatoa mbegu za ruzuku kwa wakulima kwa mkoa wa Singida. Lakini pili ambacho kimekuwa tukifanya sisi kwa upande wetu, tumekuwa tukishirikiana na hawa wakulima. Kuna vyama mbalimbali ambavyo vilikuwa vikiwezeshwa na mkoa kama mkoa kuwapa fedha zile zinazotoka kwa ajili ya kujiendeleza kwenye kilimo. Lakini na sisi tulikuwa tunawapa support kwa vile vikundi, tunanunua mbegu zao, tunahakikisha kwamba tunahakikishia soko la kununua zile mbegu kutoka kwao na kuziprocess sisi wenyewe ili wasiweze kukosa soko la ndani la hizo mbegu ambazo walizokuwa wanalima. Tunashukuru pia kwa sababu pia serikali imekuwa ikitoa wataalamu kwenda kwenye hayo mashamba kuyatembelea, na pia hao wataalamu wamekuwa wakija kwetu kututembelea kuona kuna changamoto gani ili tuweze kufill hiyo gap.
Tunashukuru sana kwa maelezo mazuri, lakini sisi tunaongea masuala ya kilimo biashara ili wananchi wale wa kawaida waondokane na umaskini, na ili swala la kupata viwanda kwa ajili ya kuprocess mazao ya wakulima, tunapongeza swala hili. Lakini kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba tunazalisha mazao ya kutosha ili viwanda visikose malighafi. Na hiyo ndio changamoto kubwa ya ukosefu wa malighafi. Matokeo yake viwanda havirani mwaka mzima, vinarani baada ya muda mfupi wanakosa malighafi. Sasa sisi wenye viwanda tumeweka utaratibu gani wa kufanya kazi sambamba na wakulima ili waweze kuleta malighafi wakati wote inapohitajika? Hapo ndipo pa msingi. Na hapa ina maana kwamba tukiwawezesha wakulima, tukifanya nao kazi karibu, ndio tunaweza tukapata malighafi ya kutosha na hatimaye tukazalisha vya kutosha. Tunajua mafuta yanahitajika sana na tunaleta mafuta mengi kutoka nje. Kumbe tukizalisha mafuta yetu ya kutosha, tunaweza kujitegemea kwa mafuta. Lakini changamoto pamoja na hiyo process nzuri kutoa wax na nini, jambo jema, lakini changamoto kubwa ni uzalishaji wa malighafi ili tuweze kupata malighafi ya kutosha, hatimaye tujitegemee kwa mafuta. Naomba tufanye kazi na AMCOS. Singida tumeshafufuka, tuna AMCOS nyingi zimeshajiandikisha, tufanyeni nao kazi ili tuweze kuwawezesha, na hatimaye tumepewa mbegu za ruzuku, lakini unakuta wakulima na hata hizo mbegu za ruzuku wanashindwa. Lakini nyie mkiweza kuingia nao mikataba, mkawezesha zile mbegu, mkawezesha zile mbolea na nini, mwisho wa siku mnapata zile malighafi ili viwanda kweli, pamoja na kwamba tutajitegemea kwa mafuta, lakini kiwanda kinapozalisha sana ndipo na kodi inayochangiwa kwenye serikali inakuwa kubwa. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuinua uchumi wetu kwa sisi nafasi tulizozipata.